Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha kubwa sana. Ndio? Amen. That's all I know about Swahili. So from now on, I will speak English.
Kuanzia sasa nimepata kazi.
Beloved Presiding Bishop John Maromba,
Baba Askofu Mkuu Daktari John Maromba,
all bishops, district superintendents, all ministers, and
sorry.
We didn't practice. And all members of the Methodist Church in Kenya, it is my deep honor for me to stand before you on this historic day.
Maaskofu wote waliopo hapa, wachungaji na wote ambao wamehudhuria, na ni heshima kubwa kwangu kufika hapa siku ya leo.
From the time Presiding Bishop Maromba was a doctoral student at Wesley Theological Seminary until now,
Tangu nyakati ambazo Daktari Maromba alikuwa mwanafunzi katika chuo cha Wesley kule Marekani mpaka sasa,
I have the privilege of watching his journey closely.
Nimeheshimika kutazama safari yake kwa karibu.
Over the past 30 years, I have trained many leaders across the world.
Kwa muda wa miaka kama 30 sasa nimefundisha viongozi wengi katika ulimwengu.
And now I can say to you with confidence, Presiding Bishop Maromba is exceptionally well prepared.
Na ninaweza kusema kwenyu nyote kwa ujasiri ya kwamba Askofu Mkuu Daktari Maromba ametayarishwa vyema kabisa.
He is deeply faithful and called by God for this moment.
Yeye ni mwaminifu sana na ameitwa na Mungu kwa ajili ya wakati kama huu.
So I offer my most sincere congratulations to him as he assumes leadership of this great church.
Hivyo basi ninampa kongole yangu kutoka moyoni anapochukua ushukani wa kuongoza kanisa hili.
I also commend you, the people of the MCK, for recognizing such leadership and entrusting him with these sacred responsibilities.
Na washukuru nyinyi pia watu wa kanisa la MCK kwa sababu ya kutambua vipawa vilivyo ndani yake na uwezo wake wa kuongoza.
Your discernment speaks of your spiritual maturity.
Vile ambavyo mlivyoweza kuhisi kwamba inafaa inaonyesha ya kwamba mmekomaa kiroho.
And now I am filled with anticipation when I imagine what God will accomplish through your future together.
Na hivyo basi moyo wangu umejawa na matumaini kwa kusubiri kutazama yale ambayo Mungu atayatenda mkiwa pamoja.
But today
Lakini leo
is not only a celebration of one leader.
sio sherehe tu ya kiongozi mmoja.
It is a holy moment for the entire church.
Ni wakati mtakatifu kwa ajili ya kanisa lote kwa ujumla.
A moment to listen together for what God is saying to this church and to this nation.
Ni wakati wa kusikiza kwa pamoja kile ambacho Mungu anakisema kwa ajili ya kanisa hili na vile vile kwa ajili ya taifa hili.
So I ask you,
Hivyo basi nawaulizeni,
what is the Lord speaking to us today?
Mungu ananena nini kwetu leo?
Once I traveled to Thailand at the request of some people there who asked me to help in establishing a theological school there.
Wakati mmoja alisafiri kuelekea katika nchi ya Thailand kwa mwaliko wa watu pale akawasaidie kuanzisha chuo cha theolojia.
Before making any decisions, I met with missionaries and Thai Christians to understand their context.
Kabla ya kuchukua hatua yoyote, aliwasikiza Wakristo katika nchi hiyo ya Thailand pamoja na washirika ili akaweze kuelewa hali na mazingira yao.
I did so according to my previous commitment.
Alifanya hivyo kulingana na kujitoa kwake kwa mwanzo.
When I first became a vice president for international relations at Wesley Theological Seminary 35 years ago,
Mara ya kwanza alipokuwa kiongozi katika chuo hiko yapata miaka 35 iliyopita,
I realized how little I and the seminaries in the U.S. knew about other countries around the world.
alitambua jinsi ambavyo katika nchi ya Marekani vile ambavyo viongozi wengi hawajui mengi kuhusu watu wa kutoka mataifa mengine.
So I made a commitment.
Hivyo basi akajitoa
I would never start a program in any country without first going there, meeting the people, and listening to their stories.
ya kwamba hatawahi kujitoa tena kuanza kazi yoyote ama mradi wowote pasipo kufika katika sehemu ya watu hao, kukutana nao na kusikiza hadithi zao.
One reason Wesley continues to be recognized as a seminary that changes the world is that this decision helped us avoid costly mistakes.
Sababu moja ambayo inafanya chuo cha Wesley kuendelea kutambulikana kama chuo kinachoongoza katika ulimwengu ni kwa sababu kuchukua jukumu hili liliwafanya wakaweza kuzuia makosa mengi ambayo yangefanyika.
While I was talking with these Thai Christians, I discovered something very surprising.
Wakati alipokuwa akizungumza na Wakristo hawa wa Thai, aliweza kutambua kitu cha ajabu sana,
A theological school already existed there.
ya kwamba tayari kulikuwa na chuo cha theolojia katika nchi hiyo.
When I asked them why another was needed,
Nilipowauliza ni kwa nini ingine ilikuwa inaanza,
the answer was simple.
jibu lao lilikuwa ni rahisi,
Oh, we cannot work together. Our hearts do not align.
ya kwamba hatuwezi kufanya kazi pamoja kwa sababu mioyo yetu haipelekani pamoja.
I told them honestly,
Nikawaambia kwa uhakika
starting another school will weaken both institutions.
ya kwamba kuanzisha chuo kingine kutafanya vyuo vyote viwili viwe dhaifu.
So unity must come first.
Hivyo basi umoja lazima uanze mwanzo.
And I returned to America without helping them.
Na nikarudi Marekani pasipo kuwasaidia.
A few months later,
Baada ya miezi michache
they told me that they had agreed to work together.
wakaniambia kwamba walikuwa wamekubaliana kufanya kazi pamoja,
And they invited me to come to the inauguration.
na wakanikaribisha niweze kuja kwa ibada ya kusherekea.
So with joy, I got on the plane.
Hivyo basi kwa furaha nikaingia kwenye ndege.
But when I arrived,
Ila nilipofika
I learned that conflict had returned.
nikajifunza kwamba mizozano ilikuwa imeanza tena.
So the decision had been reversed.
Kwa hivyo basi yale maamuzi yalikuwa yameshabadilika.
So discouraged.
Nikavunjika moyo sana.
I asked them why.
Nikawauliza mbona?
They said,
Wakasema
even when people agree, running a seminary is very difficult.
hata watu wanapokubaliana basi kuongoza chuo kama hiki ni vigumu mno.
How could it work when our hearts do not match?
Tunawezaje kufanya kazi pamoja wakati mioyo yetu haipelekani pamoja?
Let me ask you now.
Sasa niwaulizeni na ninyi.
Does that reasoning make sense to you?
Je, mawazo hayo yanaeleweka kwako?
Yes. So I asked them
Hivyo basi nikawauliza
one simple question.
swali moja rahisi.
Who is the person whose heart matches yours perfectly?
Ni nani mtu ambaye moyo wake unapelekana na wako kwa sahihi?
After a long silence, they answered, no one.
Baada ya kimya kirefu wakajibu, hakuna.
Exactly.
Ndio hivyo.
Even couples married for 50 years disagree.
Hata wanandoa waliokaa pamoja kwa miaka 50 hukosana.
My husband in America and I will celebrate our 50th wedding anniversary in September. We still disagree.
Katika Disemba ijayo wanaenda kusherehekea miaka 50 katika ndoa, lakini bado wanakosana.
Siblings raised in the same home clash.
Hata ndugu waliozaliwa na mzazi mmoja bado wanakosana.
Even twins are not the same.
Hata mapacha bado hawafanani.
Did God expect us to be identical in heart and in mind?
Je, Mungu alitarajia ya kwamba mawazo yetu na mioyo yetu ifanane kabisa?
If so, God would have created us that way.
Kama ni hivyo, basi Mungu angelituumba kwa jinsi hiyo.
Instead,
Badala yake,
God created diversity.
Mungu aliumba utofauti.
Among countless people in the world, no two are made the same.
Katika watu wasiohesabika katika ulimwengu, hakuna watu wawili walioumbwa kufanana.
As I spoke these words to them,
Nilipokuwa ninazungumza maneno haya kwao,
a heavy burden in my heart was lifted.
mzigo mkubwa katika moyo wangu ukaondolewa.
That burden had carried in my heart for years,
Mzigo huo nilikuwa nimeubeba moyoni mwangu kwa miaka mingi,
because I often blamed myself
kwa sababu nilijilaumu mimi mwenyewe mara nyingi
when conflict emerged among those people that I led.
wakati mzozano ulitokea miongoni mwa watu niliokuwa.
But at that moment, I realized
Lakini kwa wakati huo nikatambua
conflict is not always a failure of leadership.
ya kwamba mzozano haimaanishi kwamba uongozi umeanguka.
It is part of our created reality.
Ni sehemu ya ukweli wa mambo jinsi yalivyo.
So I felt relieved.
Hivyo basi moyo wangu ukatulia.
So
Hivyo basi
the real question is not whether conflict will rise or not.
swali hapa si kwamba mzozano utatokea ama hautainuka tena.
The real question is how we will live faithfully when conflict raises.
Swali ni kwamba tutaishije kwa uaminifu wakati kutofautiana kutakapoinuka.
Let us listen to the Bible.
Hebu tusikize Biblia.
Ephesians chapter 2, verse 10.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10.
For he himself is our peace, who has made the two groups one and has destroyed the barrier and dividing walls of hostility.
Maana yeye mwenyewe ni amani, aliyeharibu mambo kati ya watu wawili na kutufanya tuwe kitu kimoja.
Now you can see the answer. What is the answer?
Hivyo basi umeona jibu. Jibu ni nini?
The answer is peace.
Jibu ni amani.
Biblical peace is not compromise.
Amani ya kibibilia haimaanishi kukubaliana tu.
It is not silence.
Haimaanishi kunyamaza.
It is not avoidance.
Haimaanishi kukwepa jambo.
It is not denial or negotiation.
Sio kukana ama kuzungumza.
Peace begins at the cross of Jesus Christ.
Amani huanza kwenye msalaba wa Yesu Kristo.
The world believes peace is maintained by the balance of power.
Ulimwengu unaamini kwamba amani huhifadhiwa kwa kuweza kulinganisha nguvu zikapelekana vizuri.
But scripture proclaims that peace is created by the cross.
Lakini Biblia inasema ya kwamba amani inaletwa kupitia kwa msalaba.
Where power becomes the goal,
Wakati nguvu zinakuwa sheria,
conflict never ends.
basi kukosana, mizozano haiishi.
Where the cross becomes the center,
Wakati msalaba unakuwa ndio katikati ya yote,
reconciliation begins.
msamaha na upatanisho unaanza.
The cross is not the victory of one side over another.
Msalaba sio ushindi wa sehemu moja na kuacha nyingine.
It is the reconciliation of the divided into one body.
Ni kuweza kuleta pamoja waliogawanyika kuwa mwili mmoja.
Therefore,
Hivyo basi,
when or if the church loses peace,
kanisa likipoteza amani,
this is not merely an organizational problem.
hii siyo shida ya uongozi.
It is a spiritual sign that we have drifted away from the cross.
Ni ishara ya kiroho ya kwamba tumeenda mbali na msalaba.
But there is good news.
Lakini ninazo habari njema
Peace does not erase differences.
ya kwamba amani haitoi kutofautiana,
Peace holds differences together within God's redemptive purposes.
ya kwamba amani huleta hizo tofauti pamoja na kuleta makusudi ya Mungu ya kuleta upatano.
Do you know Pentecost in the Bible?
Mnajua Pentekoste katika Biblia? Simujibu jameni.
Yes, good Christians.
Asanteni watu wazuri.
The Holy Spirit did not erase languages.
Ya kwamba Roho Mtakatifu hakufuta hiyo.
Each spoke differently,
Kila mmoja alizungumza tofauti,
but they all heard one gospel.
lakini wote wakasikizana.
This is a good news.
Hii ndiyo habari njema
The center of peace is not policy.
ya kwamba katikati ya kanisa, sijaelewa hilo neno,
It is not a system.
sio system.
I think you know that.
Nafikiri mmeelewa. Hapo ndio mpige makofi.
Good.
Asanteni.
I will give you an A.
Nitakupatia A, mmepita.
Because I'm a teacher, I'm a professor, I love to grade people.
Kwa sababu yeye ni mwalimu, ni profesa, anapenda kupatia watu alama ile wamepita kwenye mtihani.
The center of peace is Jesus Christ.
Ya kwamba katikati ya amani ni Yesu Kristo mwenyewe.
That is why a bishop or a presiding bishop is not only an administrator,
Ndiyo maana askofu ama baba askofu mkuu si mtendakazi wa masuala ya kiofisi peke yake,
but a shepherd of peace,
lakini yeye ni mchungaji wa amani,
calling diverse people again and again to the foot of the cross.
akiita watu walio tofauti tena na tena miguuni pa msalaba.
Unity is not achieved by documents of agreement alone.
Ya kwamba amani haipatikani kwa stakabadhi za makubaliano peke yake,
It is shaped through prayer,
ya kwamba hutengenezwa kupitia kwa maombi, uvumilivu, kusikiza, upendo
patience, listening, love, and reconciliation.
na msamaha.
Jesus said,
Yesu alisema,
"Blessed are the peacemakers,
wamebarikiwa waletao amani,
because they will be called children of God."
kwa sababu wataitwa wana wa Mungu.
Peace does not happen naturally.
Hivyo basi amani haiji tu kwa kawaida,
It must be made.
ni lazima itengenezwe.
That is why the church needs peacemakers.
Ndiyo maana kanisa linahitaji watu waletao na kutengeneza amani,
People who refuse to weaponize wounds,
watu wanaokataa kufanya vidonda ama majeraha yawe silaha,
politicize conflict,
watu ambao hawaleti siasa kwenye kutofautiana
or abandon relationships.
ama kuacha mahusiano.
Making peace requires courage.
Kutengeneza amani kunahitaji ujasiri,
It takes determination.
huchukua kujitoa kwa bidii.
Yet,
Ni kweli,
when the time comes to make a decision for peace and unity,
inapofika wakati wa kutengeneza ama kujenga amani na umoja,
Many people are afraid of this.
Watu wengi sana huogopa jambo hili,
Does unity and peace mean that I must give up myself?
kwa sababu kuwa na amani inamaanisha kwamba lazima niache yule mimi niliye.
No, it is not necessary.
La, haihitajiki hivyo.
Peace and unity do not mean erasing our differences.
Ya kwamba kuwa na amani na umoja haimaanishi ya kwamba utofauti wetu uondoke,
Rather, it means binding those differences together within God's purpose.
lakini inamaanisha kuleta hizo tofauti pamoja na kuzifunga kwenye makusudi yake Mungu.
I love watching movies.
Napenda kutazama movies,
Years ago, I watched a Korean film titled A Melody to Remember.
na miaka mingi iliyopita alitazama sinema ya Kikorea inaitwa Wimbo wa Kukumbuka.
After the Korean War,
Baada ya neno la Kikorea, baada ya vita ya Korea,
an army lieutenant gathers orphaned children
kiongozi mmoja wa jeshi akakusanya pamoja watoto walio yatima
and he formed a choir.
na akatengeneza nao kwaya.
Among them were two boys.
Miongoni mwao kulikuwa na vijana wawili
They grew up in the same town and they were friends.
ambao walikuwa wamekuwa pamoja kwenye mji mmoja na pia walikuwa marafiki.
But now they are enemies because of the violence and revenge of between those two families.
Lakini sasa walikuwa wamekuwa maadui, na kwa sababu ya kulipiza kisasi miongoni mwa familia zote mbili.
One day during the rehearsal,
Siku moja wakati walipokuwa wanafanya mazoezi,
the lieutenant found that they were glaring at each other, not singing.
yule kiongozi akaona kwamba walikuwa wamekaziana macho na walikuwa hawaimbi.
So he called them to the front.
Hivyo basi akawaita pale mbele.
He asked one boy to sing Oh Danny Boy
Akauliza kijana mmoja aimbe kwanza
and the other to sing Annie Laurie.
na mwingine aimbe,
Annie Laurie. Sorry.
sikushika, ni ya kikwao nafikiri, wimbo mwingine.
Another song. So that means
Inamaanisha ya kwamba
two completely different songs at the same time.
walikuwa wanaimba nyimbo mbili tofauti kwa wakati mmoja.
Let us watch what happened.
Hebu tutazame tuone ni nini kilifanyika.
Please show the movie, please.
하나, 둘, 셋.
아목동들의 비소리 강가에 산골짜기마다 흘러나오고 여름은 가고 꽃은 떨어지리 너도 언제나 너도 가야지. 청국장에 나만 산골짜기 흘렀어도 나 그리워 여기 살리라. 아목동아 아목동아 내 사랑아.
What do you think?
Unaonaje?
Though they sang entirely different two songs simultaneously,
Hata kama waliimba nyimbo mbili tofauti kwa wakati mmoja,
did they not make a perfect harmony?
haukuona kwamba waliimba kwa usawa kabisa?
Yes.
Ndio.
Yes. Together they made a beautiful, beautiful music together.
Pamoja walitengeneza wimbo ulio bora zaidi.
Our differences are the same.
Tofauti zetu zinafanana.
The differences God has given us are not something to abandon.
Hivyo basi tofauti ambazo Mungu ametupatia sio kitu cha kuacha.
By using those differences well, we can create a beautiful harmony.
Kwa kutumia hizo tofauti vizuri, tunaweza kutengeneza kitu cha kupendeza.
That harmony we could never produce alone.
Umoja huo ama uwiano huo hatuwezi kuuleta peke yetu.
That is the unity God desires.
Na huo ndio umoja ambao Mungu anautamani.
That is why God created us, all of us, instead of one person.
Ndio maana Mungu alituumba sisi wote badala ya mtu mmoja.
So our diversity is not a problem to fix.
Hivyo basi tofauti zetu sio shida inayohitaji kutatuliwa.
It is a gift to steward.
Ni zawadi ama karama ya kutengeneza.
Today,
Leo
the MCK stands at a decisive moment.
kanisa la Kimethodisti linasimama katika mahali pa kufanya uamuzi.
Not only a moment of celebration,
Sio tu wakati wa kusherehekea,
but a moment of calling.
lakini wakati wa kuita.
Will this church reflect the divisions of the world
Je, kanisa hili litaweza kuonyesha tofauti za ulimwengu?
or reveal the reconciling power of God's kingdom?
Ama tutaonyesha nguvu za kuleta pamoja ufalme wa Mungu?
Peace does not happen by accident.
Amani haipatikani kama ajali.
Unity does not come naturally.
Umoja hauji tu kwa kawaida.
Harmony requires intention.
Inahitajika watu kukusudia.
To be peacemakers requires holy determination.
Kuwa watu waletao amani kunahitaji kujitoa kuliko kutakatifu.
The determination to stay when leaving is easier.
Kujitoa ni uamuzi wa kuweza kukaa wakati kuondoka ndiyo jambo rahisi kufanya.
To listen when defending feels safer.
Wakati wa kusikiza, wakati kujitetea kunaonekana kama ni kwema zaidi.
To choose the cross over power.
Kuchagua msalaba badala ya nguvu.
Relationship over victory.
Mahusiano juu ya kushinda.
Reconciliation over being right.
Msamaha badala ya kuwa sawa.
When the church chooses peace,
Kanisa linapochagua amani,
the world sees something it cannot create on its own.
ulimwengu huona kitu ambacho hawawezi kukijenga wao wenyewe.
When the church lives reconciliation,
Wakati kanisa linaacha msamaha,
the gospel of Jesus Christ becomes visible.
Injili ya Yesu Kristo inaweza kuonekana wazi.
And when believers dwell together
Na wakati waumini wanapofanya kazi pamoja
in determined unity,
kwa kujitoa kuliko kusudiwa,
we will be called the children of God.
tutaitwa wana wa Mungu.
How good and pleasant it is when brothers and sisters dwell together in unity.
Ni vyema na vya kupendeza jinsi gani wakati ndugu na dada wanakaa pamoja kwa umoja.
Beloved in Christ, on this historic day, let us hear God's call anew.
Wapendwa katika Kristo, siku hii ya kihistoria, wacheni tusikie sauti ya Bwana peke yake.
Across tribes, cultures,
Ikiwa inavuka makabila na mitindo,
across differences and disagreements,
ikiwa inapita zaidi ya kutoelewana na mizozano,
let us choose again and again to be peacemakers.
tuchagueni tena na tena kuwa watu waletao amani.
I pray,
Ninaomba,
I pray,
ninaomba
may the MCK stands as a living witness
kanisa la MCK lisimame kama shahidi aliye hai,
that under the leadership of the new presiding bishop John Maromba,
na kwamba chini ya uongozi wa Baba Askofu Mkuu Daktari John Maromba,
through the cross of Jesus Christ,
kupitia kwa msalaba wake Yesu Kristo,
what is divided can be made one.
kile kilichogawanyika kinaweza kuletwa pamoja.
Peace, the peace of Jesus Christ be unto you, all of you, now and forever.
Amani ya Yesu Kristo iwe nanyi nyote sasa na hata milele.
Amen.
Amina.